Wanalikuta Washington.
Washington.
Washington leo tunasema Mombasa leo ni amani, leo ni maandamano Monday.
Aha. Aha.
Mombasa ni amani, biashara tunafanya vizuri, tunashukuru Mungu.
Aha.
Lakini kuna watu wasema mbona Mombasa watu waandamani?
Mombasa iko na amani kwa sababu governor analala. Governor ya Mombasa hapa analala. Ni sisi ndio tulichagua yeye, sisi ndio watu wa Azimio hapa anajua. Hapa ni Azimio zone.
Aha.
Hapa kuna UDA. Sawa? Ndio kwa maana hapa maandamano bado hajaanza. Na yeye amelala.
Ni kwa
Tungetaka hata Joho arudi. Wachana na mambo ya hiyo yake hiyo. Tungeregesha Joho.
Joho ule mwenye alimaliza miaka 10
Yule ni ngumu kama jiwe ile.
arudi tena.
Rudi hapa, wachana na hii governor ambaye analala hii.
Lakini huoni kwamba amani ni kitu mzuri sana? Si unaona sasa biashara zinaenda vizuri, watu wanafanya biashara vizuri, si unaona ni muhimu?
Amani itakuwa, sikatai bwana, amani itakuwa kama kuna ukweli. Hata wewe ukiishi na bibi yako utamwambia amani, ukweli yako ndio amani kuwe.
Sasa kitu kingine na nikuulize, biashara ambayo inafanyika sasa hivi Mombasa ni kwa sababu ya amani ambayo governor amefanya, na pia kuna mwingine amesema leo Mombasa watu wako Mombasa watu wako wamefunga.
Hatukatai hao mandugu yetu Waislamu bado wamesema wamefunga. Na hapa ni zone ya Azimio. Wamefunga ndio kufunga, wanajua wamefunga. Lakini hao ni watu wetu.
Kwa maoni yako unaona malalamishi ambao watu waandamaji wako nayo ni malalamishi legit?
Maandamano lazima ikue na tena lazima iendelee hata miaka 5. Ukae kujua. Sawa? Kwa sababu huyo ambaye mnasema ni president, ambaye ni president bandia, yeye mwenyewe alisema akibeba Biblia akiweka chini unga itakuwa 70. Unga saini 70. Kwa hivyo ndio kwa maana maandamano bado itaendelea miaka 5. Wacha hata mwezi mmoja, miaka 5.
No, lakini bwana Washington, sasa serikali sasa inalima mahindi Zambia.
Yes.
Kwa hivyo unga utashuka, mahindi yakiiva.
Wapi? Hebu nikuulize, mimi najua kila kitu. Sikatai baba, mimi najua kila kitu. Ile mahindi ambayo inalimwa Zambia ni ya huyu jamaa ambaye anajifanya hii serikali bandia hii.
Nani huyo?
Hiyo ni shamba ni yake, ndiye achukue pesa aweke kwa mfuko yake.
Nani huyo?
Hiyo president yenu hiyo. Hiyo sio president yangu hiyo. Ile shamba ni yake. Sawa bwana? Ndio ilimwe achukue pesa aweke kwa mfuko yake. Hiyo sio, hiyo shamba ni yake yeye mwenyewe.
Lakini si bora tu wananchi wamepata chakula hata kwa sababu hata sasa serikali ikichukua pesa ikienda kununua mahindi Brazil, si bado tumenunua?
Kuna wananchi bwana. Yeye alikuwa na nia ya kuleta GMO ambayo inatuua, itaadhiri watoto wangu. Mimi nikikula mwezi miwili nimekufa. Wewe unataka nikule GMO wewe?
Wewe unataka jemo?
Nataka chakula nzuri ambayo watu wakikula unakaa miaka kama 70. Ama 80.
Mambo yako matatu ambayo ungetaka serikali wakufanyie.
Mimi nataka waregese chakula nyuma. Uto vyakula zote iwe imeregeshwa nyuma. Na mara ya mwisho kabisa wafungue saba, hiyo ndio inaleta shida Kenya, ndugu yangu.
Mtazamaji wa FocusBar TV, maoni ambayo yametolewa hapa ni maoni ya Bwana Washington. Kwa hivyo tumeshukuru sana Bwana Washington kwa maoni yako. Naamini kwamba serikali itaenda kufanyia kazi hilo, alafu mambo yatakuwa shwari. Tumeshukuru sana bro.
Asante.
Huku wanaume waandamana lakini kiroro.
Wanaandamana lakini kiroro, si ati wanavumilia tu kama machozi ya simba. Lakini kidonda wanacho ndani ya mioyo yao.
Lakini naona Nairobi kule kwa Ngware kumeharibika saizi, watu wako Mombasa, watu wametulia.
Hawajatulia, usione wametulia, wana machungu yao.
Lakini
Hatuendi vizuri na huu uongozi ambao ulioko saizi. Hatuendi nao vizuri kabisa, na si ati ni mambo ya kudanganya, yani mambo ya ukweli.
Unaona ni vitu gani ungetaka wewe vishughulikiwe?
Washughulikie mwananchi wa kawaida, wasiwekee maofisi zao mapeni mengi wakati mwananchi anaumia na njaa.
Mambo matatu muhimu ya mwananchi wa kawaida ambayo ungetaka yaangaliwe.
Kazi ipatikane kwa vijana, watoto waweze pata pesa, watoto waweze pata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao kulingana na mahitaji wanahitaji.
Aha.
Ushuru regee chini. Alafu na lisho, kama unavyojua unga umepanda na ndio chakula chetu sisi wa Afrika wa Kenya.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Huwezi tuambia tuje kule mchele na tujazoea.
CS alisema tukule mchele, waru alafu na viazi tamu kidogo. Kwa sababu sema mahindi hapatikani.
Sasa unaona mtu kama mimi, mimi natoka Nyanza, lakini napenda samaki.
Aha. Wewe hapo.
Wapata.
Aha.
Yeye yatoka huko sehemu za mbao na kula hizo maharagwe na mandizi. Leo hii nikimpelekea samaki akule samaki, atasema hizi kula samaki. Leo kipelekea mtu wa Nyanza miogo, atakwambia miogo tuweze isaga tukatengeza nao unga.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo kila jamii ina chakula chake kinachokula, lakini katika upande wote wa Kenya hii twakula sima.
Unaona?
Ugali.
Ugali.
Ndio.
Ukituambia tununue mchele, mchele haswa inatumika upande wa Coast. Sisi kama watu ambao tumelelewa Coast, tukipatia mchele tunaweza kula tukasema tumshibe.
Naam.
Lakini kuna ndugu yangu yashika jembe asubuhi mpaka jioni, utamlisha mchele?
Ndio.
Eh? Utamlisha mchele? Huwezi mlisha mchele. Heru mpatie miogo ya kuchemsha ndio apate ile nguvu.
Akule miogo.
Mchele atashika jembe mpaka pale, ataweza kufanya kazi gani?
Kwa nguvu.
Hata kazi ya nyumbani ya mama pia itakuwa ina shida na yeye. Kwa hivyo bana, lazima uhakikishe nguo, unga umeregea chini,
Unga,
ushuru umeregea chini, na hao masiesi wenye mabwenyenye, ambapo tena mabwenyenye wanapatiwa kazi na wakati raia wa chini anaumia na wanaongezewa mishahara, wanapata mishahara mikubwa, wako na watoto wako vizuri, na sisi ambapo sisi ni nasemaje, wanatuita mahasla, ndio tunatesekea kutoa ushuru wetu ili wao waweze kufaidi.
ushuru. Serikali sasa ya vijana, serikali sasa ya mahasla na vijana.
Kwanza ukisema serikali ni ya vijana, hebu nitajie mtu kijana waga anaanzia na umri gani?
Kikatiba ni miaka 30, lakini wewe unaonaje uongozi ambao
Ndio nimekuuliza wewe, kulingana na wewe, kijana ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi?
kikatiba ni 33?
Wewe mwenyewe asema serikali ni ya vijana na miaka mingapi?
Sijafanya uchunguzi wangu vizuri.
Sasa hilo swali kamregeshe yeye.
Tukamuulize kwa nini
Yeye anasema kijana, mtoto wake atajiita nani?
ni kijana zaidi.
Eh? Kuna kijana zaidi na kuna kijana kijana.
Ni kijana. Ni kijana zaidi.
Eh?
Ni kijana zaidi.
Hapo kuna kijana, kuna mzee na kuna babu.
Aha.
Kategori ngapi? Sasa yeye tayari nadhani ashaanza itwa babu. Kwa sababu mtoto wake hana mke na najua tayari pengine Mungu ashamjalia mtoto. Sasa yeye ajiita kijana.
Ndio. Ako kwenye kundi la vijana, naona walijiita kama vijana.
Nani kijana? Mudavadi kijana? Wetangula kijana? Miaka ile ambayo amefanya kazi katika serikali zaidi ya 30, hiyo ndio miaka ya kijana. Yeye mtu elekea 60 ajiita kijana. Ingekuwa ni mtu kama Sonko ungetuambia kidogo mtu ana miaka 40 hivi ya kuregea ama 45, lakini wewe una miaka 52, wala bona sasa ya Mwenyezi Mungu tu akujalia uishi. Wasema wewe kijana.
Kwa hivyo kulingana nao wametoka kwenye hiyo bracket ya vijana.
Wasijite vijana. Serikali kama ni ya vijana, pengine kama yule rais wa Zambia, yule ndo tutasema kijana, lakini hao walioko wote wazee, mababu wale.
Okay. Basi tunasema ni wazee wanatafutia vijana nafasi, ndio maana
Wazee wanatafutia vijana nafasi. Kidero kijana, huyo ndo anatafutia nafasi. Kidero kijana.
kuna vijana wengine pale,
Nimekuuliza, Kidero kijana?
lakini unajua serikali lazima na mchanganyiko kidogo, wazee vijana.
Moses Kuria kijana? Ha? Hakuna kijana. Sisi tunajua vijana ni watu wa umri wa aina gani.
Unafikiria
Mimi mwenyewe siwezi kuita kijana saizi.
nikuulize ndugu yangu, unafikiria nafasi ya vijana katika serikali iko wapi?
Nafasi ya vijana,
Vijana ya. Kwa sababu hicho ndo ambacho wamesimamia kwamba hii ni serikali ya vijana.
nafasi waliotuwekea ni kazi mitaani, ndio nafasi za kazi za vijana.
Oh, okay.
Lakini zile ministry wana nani kijana pale? Kazi za mitaani ndio kazi zetu za vijana, ambapo ndio wanatosema kazi na vijana. Lakini hizo ministry kuna kijana?
Ongea ni uongozi kidogo washughulikie vijana.
Lazima hilo ndio jambo kuu zaidi, kwa sababu vijana ndio msingi wa nchi hii. Kijana leo akitunzwa vizuri kama vile mwana utakavyomlea vizuri, akiamka vizuri, kesho ukishika mkwaju itakuwa kuna njia utajua kwamba nina mtoto wangu pahali fulani na nilimwekelea vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nguzo ya nchi hii ni vijana wapate kazi na wapate elimu.
Ni vijana. Naam. Tumeshukuru sana maoni yako bro. Unaitwa nani tena? Kumbushia watu.
Mimi naitwa OG.
OG. Tumeshukuru sana. Mzee wangu mambo vipi?
Vipi hayo?
Ah, uko na huyu? Ah, sawa sawa. Shukrani. Vipi Mombasa? Mombasa hali ya maisha ikoje? Mbona nyinyi hamaandamani?
Mombasa tuko na njaa sana, hata tukiandamana njaa haipungui. Serikali haitaki kutusikia maoni yetu.
Ndio maana upinzani wamesema kwamba wanaandamana ili wahakikishe kwamba gharama za maisha zinapungua.
Unga imeshuka, token juu iko juu, kila kitu.
Mbona Mombasa hamuonyeshi ushirikiano?
Tumefunga leo, tumefunga, hatuwezi andamana kama tuko na njaa. Sawa.
Oh, so, sababu Ramadhan so imebidi kidogo.
Hii mwezi lazima tu Ramadhani.
Ha.
Yeah, lakini maisha, token, kila kitu, maisha yako juu.
Lakini watu wanasema hata ile nyingine ya wiki iliyopita ya Ramadhani haiko imeanza, lakini Mombasa hamkuandamana.
Mombasa nchi ya utulivu, lakini nchi tunapata shida, lakini hatuwezi andamana.
Oh, okay.
Yeah.
Vitu gani ambazo wewe binafsi yako ungetaka zishughulikiwe?
Mwanzo ni unga uko juu sana.
Unga. Aha.
Hali kazi hakuna siku hizi, imepungua sana. Na tumesikia poti imerudi, lakini bado kazi ziko chini sana.
Poti ilirudi nao, si huduma za poti kila kitu Uongozi wa nchi, rais mwenyewe alisema kwamba zirudishwe Mombasa.
Aliregesha, lakini so kama hivi unatuona hakuna kazi tunafanya.
Kwa hivyo sasa mpaka sasa hivi pamoja na huduma kurudishwa Mombasa za port, lakini bado hakuna shughuli zinafanyika Mombasa.
Shughuli ziko kidogo kidogo, lakini hakuna, iko chini.
Oh, okay. Kwa hivyo ungetaka kifanyike kipi angalau uone sasa kidogo Mombasa pia hali imerudia?
Ningependa serikali irekebishe. Tukumbuke wananchi kama vile walivyoongea wakati wa kura, wafanye hivyo hivyo tu.
Na naona serikali inajitahidi, lakini mbona bado unaona bado ni sehemu gani exactly ambayo unataka kidogo washughulikie?
Unajua kujitahidi ni matokeo. Wewe kama kuna matokeo sawa, kama hakuna matokeo nakwambia ukweli hakuna matokeo.
Kwa hivyo serikali kidogo irekebishe kidogo.
Ndio.
Kwa wananchi, iangalie wananchi.
Ndio kabisa.
Wanakuita nani bro?
Naitwa Cisco.
Cisco. Tumeshukuru sana bro, wacha tuangalie maoni ya wenzako kuhusu hali halisi ya Mombasa na maandamano Monday.
Ni sawa sawa.
Tumeshukuru sana bro Cisco.
Poa.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Daniel Zuki.
Daniel Nzuki.
Yeah.
Tuko vizuri? Mombasa leo ni amani. Tunashukuru. Ni maandamano Monday, lakini Mombasa tunapiga biashara kama kawaida. Usafiri uko vizuri kama kawaida, hakuna maandamano. Tunashukuru sana. Lakini kuna watu wako na shida na hilo, wanasema eti Mombasa watu ni waoga ndio maana waandamane. Maoni yako ni gani kuhusu hilo?
Anasema kitu ya kwanza katika kaunti ya Mombasa, licha ya kuwa kiongozi wa Azimio ametangaza kuwa kutakuwa na maandamano, kitu ya kwanza Mombasa kwa kuwa county mostly is populated by Muslims, na msimu huu ni msimu wa Muslim kufunga na kuomba, naona kidogo imeathiri maandamano ya ambao kiongozi ametangaza kuwa yatafanyika leo.
Okay. Ramadhani.
Yeah, kwa kuwa wezi wakaandamana wakati moja na wakati huu mwingine wanaswali. Kwa hivyo naona pengine baada ya maombi ikiisha, wakishamaliza mfungo wao wa Ramadhani, pengine wanaweza kuandamana.
Okay.
Ndio.
Nikuulize, unafikiria mambo ambayo waandamanaji wanaandamania ni mambo legit? Ni mambo ya muhimu?
Ni mambo muhimu ambao wanaandamania, lakini kitu ya kwanza ningependa kujua, unajua kikatiba, katiba yetu ya nchi inaturuhusu kufanya maandamano, lakini lazima tuelewe maandamano ambayo tumeruhusiwa kuyafanya katika mujibu wa katiba ni maandamano yapi? Unaona? Sasa Mkenya yote ambaye ananitazama nafikiri tuweza kukubaliana tayari hatujaona maandamano ya amani katika nchi yetu ya Kenya. Maana kama ni maandamano ya amani haufai kuwa umejihami na silaha yoyote. Maana ukiwa umejihami ule utadhuru si Mtanzania, ni Mkenya mwenzako.
Kenya.
Ile biashara utadhuru si ya UK, ni ya Mkenya mwenzako.
Mwenzako.
Kwa hivyo kama tunaweza kuelewa maandamano ambao ni haki yetu kikatiba na tuyafanyie kazi, naona hata polisi hawana shida yote pengine ya kutufuata na pengine kurusha matia ngazi. Ni vile watu wame over exercise their democratic right.
The democratic. Vitu viwili ambazo ungetaka serikali wazifanyie kazi angalau maisha, gharama maisha shuke.
Okay. Kitu ya kwanza tukiongea katika economic crisis, nafikiri si nchi ya Kenya ambayo inapitia changamoto ya economy. Nafikiri nchi zote zimeathirika kwa dola ikipanda lazima pia maisha yapande, japokuwa hapa kwetu tumeathirika kiasi, na tulikuwa tutazamia kuwa kulingana na kiongozi wetu ambao sasa ni rais wetu anayekalia kiti, Rais William Ruto, katika kuapa kwake aliapa katika siku 100 basic needs zitakuwa zimeshuka.
Ndio.
Kwa hivyo tarajio na mtazamo wa mwananchi ilikuwa ni chakula kitu ya kwanza kiweze kushuka, ya kwamba Mkenya wote anaweza kufanya nini kulisha jamii yake. Lakini kidogo tukiangalia kuna mabadiliko, lakini kidogo yale mabadiliko bado hajafanya nini, hajafikia kiwango na matumaini ya mwananchi.
Haja.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, kama rais wetu William Ruto anaweza kukaa chini na serikali yake wakaangalia jinsi wanaweza punguza chakula, basic needs. Nafikiri ya kwamba hata ukiangalia waandamanaji, kitu ya kwanza wanaongea ni basic needs.
Basic needs.
Maana hata tukiimba Raila, tukiimba Raila, in the course of the day mavijana wanaenda home na waendi na unga. Kwa hivyo kile kitu, swala kubwa sana ya mwananchi ni chakula.
Chakula.
Kama serikali ingetia mkazo kuona jinsi gani, licha kuwa nchi yetu tumehisi ya kwamba kuna ukame mwingi kila mahali, Na issue ya chakula kupanda, nafikiri ya kwamba lazima tuangalie ni maeneo gani tunaweza pata mahindi kwa bei ya chini ambapo itaathiri pia gharama ya mahindi ya chakula kushuka.
Mahindi, lakini CS wa agriculture alisema hakuna mahindi ulimwenguni kote. Kwa hivyo Wakenya wakule viazi, wakule mchele, nduma, vitu hizo vitu zingine.
Ni kweli, maana naweza kukubaliana na wao kwa ukiangalia sasa hii katika nchi, katika dunia karibu yote, economic crisis kitu ya kwanza imeaffect chakula. Na chakula ndio kitu ambacho cha muhimu sana kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo kama wanaweza kuangalia zile nchi ambapo pengine wangeweza kuangizia chakula kikafika hapa na bei ya chini, ambapo kitamruhusu mwananchi wa kawaida kuyaishi yale maisha yake, hata kama ni kutoka kwa mkono kwa kinywa, hiyo nafikiri ingekuwa poa.
Bro, tumeshukuru sana kwa maoni yako. Maoni kama hayo ndio ambayo yanahitajika ili kuona kwamba angalau kuna kuwa na unafuu wa maisha.
Ya mwisho ni ningependa au viongozi wetu kina Raila na William Ruto na kina Gachagua katika maongezi yao, maana ni watu ambao wana influence, wapime yale maongezi wanaongea kwa common mwananchi.
Ya mwisho
Nimetambua ya kwamba mwananchi wa kawaida ana shida kubwa, shida yake ni njaa, lakini yale maneno wanaongea kama viongozi, hata we ni mzazi kwa nyumba, kila mmoja anakutazamia kwa nyumba. Kwa hivyo yale maneno wanaongea mara nyingi wakiwa viongozi yanaenda zaidi, yanavuka mpaka Ya, na hiyo ndio naona ya kwamba tukiendelea vile tunaendelea saizi Kenya tuko hatarini kubwa sana.
yanainua jazba.
Laiti tungeangalia yale mambo ambayo tumeyapitia kama taifa, zile furugu tumekuwa nazo, wale watu wamepoteza maisha na yale maisha watu wameishi baada ya vita ambavyo tumekuwa navyo. Sasa tukiangalia tukiona umuhimu wa kuafford hizo mambo, nafikiri tunaweza kaa chini tukaona umuhimu wa kukaa pamoja katika meza, maana sote ni Wakenya. Raila ni Mkenya, Gachagua ni Mkenya, Ruto ni Mkenya. Kutakuwa na umuhimu wa kukaa pamoja na kufanya dialogue, maana issue kubwa ni mwananchi.
Bro, tunashukuru sana kwa maoni yako. Umeongea mambo ya muhimu sana. Naamini kwamba uongozi wa nchi, viongozi, hata kama rais hataona, lakini mtu wake mmoja akiona atampea maoni yako, alafu kwa sababu ni maoni ya maana sana, yatasaidia watu na yatasaidia nchi. Tumeshukuru sana bro.
Poa, mazee.
Kumbushia tena tu jina lako.
Kwa majina naitwa Daniel Zuki ama Pastor Daniel.
Daniel Nzuki. Ah, umetisha sana bro. Pastor Daniel, umetisha sana bro.
Yeah. Thank you.
Tumeshukuru sana bro.
Thank you.
Asante sana.